Kama unataka ujue kwamba miungu ipo na inafanya kazi. Mungu si anapenda kuabudiwa na shetani naye anapenda kuabudiwa. Sasa shetani hawezi kuja hivi hivi. Anachokifanya shetani, ukinunua kwa mfano kopo la maji, ukanunua yale maji, ukayaweka tu ndani, ukasema kuanzia leo nayageuza maji haya yawe Mungu wangu. Ukisema tu hivyo, nayageuza maji haya yawe Mungu wangu. E Mungu, naomba ushuke katika haya maji, nayageuza maji haya yawe Mungu wangu. Kila siku unavyoliombea lile kopo, mashetani yanakuja, yanaingia, yanaingia, yanaingia. Inafika mahali kopo linakuwa na nguvu, mtu akilishika anapigwa shoti. Ndio wanachofanyiwa Waroma. Ile miungu kwa sababu wameabudu yale masanamu, kwa sababu yameabudu, kwa hiyo amefika mahali amekuwa kama yana nguvu, kwa hiyo anaonekana kama ni Mungu. Ay, anatoa machozi. Maria tumeona na nani, tumeona Yesu anacheza cheza, ile sanamu inacheza. Ni miungu ile, yale mapepo yamekaa ndani ya miungu, kwa mpaka masanamu yanaweza kucheza. Wewe hujawahi kusikia mti unalia? Hujawahi kusikia mahali wanasema huu mti, walikuta mti unalia, mti unatoa chozi. Walikata mti, sijui gereda itaka kuweka barabara, mti umegoma kung'oka barabarani. Miungu ikijaa kwenye kitu, maana hiyo sehemu wazee walikuwa wanafanya ibada. Kadi wanapofanya ibada, mti unakuwa na nguvu. Miungu inaweza ikaingia kwa ng'ombe. Wahindi si wanaabudu ng'ombe? Wanapoziabudu ng'ombe, miungu inaweza ikaingia kwa ng'ombe. Nilikuwa naona clip moja ya Kihindi, ng'ombe alishavaliwa na mashetani. Kwa hiyo Wahindi wanapita pale, ng'ombe ananyanyua mkono anawabariki. Kwa hiyo amepita pale anatoa baraka baada ya kutoa sadaka. Ng'ombe anatoa baraka, ananyanyua mkono wake, anaweka mikono kichwani. Huyo ni ng'ombe au ni mapepo? Kwa nini? Sio ng'ombe wa kawaida, kwa sababu ng'ombe hajaumbwa kwenye mfumo huo. Kinachofanyika ni nini? Mashetani baada ya kuwa wanaabudu vile vitu, mashetani yamekuja ameingia kwenye kile kitu.